Haina kadi.
Haina kadi.
Kama ina kadi weka huko.
Nataka nione
Yaani hata hapa unatoa unaingilia, unajua kuna namba hiyo unaona hapa Umeona bana.
Erika anakwambiaje? Umeona hiyo?
Utakuja mpaka unaona vizuri yani unavyotaka wewe.
Mpaka nikawa ambao nataka wewe.
Yaani kama unataka wewe kabisa ambayo hii si unajua kujua sana. Kwa hiyo unaweka mpaka ambapo unaona kabisa standard.
Sawana pita mbele yenu jamani.
Ah, usijali. Mbaya ingepita nyuma. Mbaya ingepita nyuma ndio ingetuchanganya.
Bwana hii sasa hivi chemshe dukani shilingi.
Ah, hiyo sijajua hiyo kuna mwanangu anataka 100, anataka namuuzishia, sijajua ngoja nitamuulizia.
Mimi nimetoa kwa sababu nilipata kutoka. Ndio
Kama kuna nitakwambia. Bwana tena jitihada je bwana mpata na kibu.
Kuda ipo. Mm-mm.
Sasa hivi shuti alipige. Sasa hivi na kitambi nakiona.
Sio kama umiza yule. Mbona kama umiza miguu?
Hivyo shamwambia Ali.
Hapa na yule anaona sijajua. Kwenda kumtafuta na lakini kwa majibu la Mwenyezi Bwile na mjue mekachomnaka aishi na mmoja huko simjui. Ah, fullback bwana. Fullback Iza. Edward Chezi Manyama, Mohamed Hussein, Kennedy Juma. Shikamoo. Never to Dismas. Huyu Selemani Bofu sio namba 9 huyu wa Coast yule nani anaitwa Selemani Bofu. Selemani nani sio anaitwa ngoja. Kuna jina lake bwana wa Coast yule mtoto yule pale. Alikuwa Simba.
Nani? Sop. Sop. Si ndo yani naweka tu viungo. Ndio mwili ya simu.
Wani kwa chumwani. Kuja kula poti lako lile. Au shapona. Ngapi sasa hivi?
Isho. Kamera iko wapi?
Hiyo hapo nifanye kazi.
Kamera hii mimi ya uongo hii bwana, hii sio Stars bwana.
Hamna, sisi tuchagui kamera yoyote tunapiga.
Ah, tulia kwanza.
Hebu sinaiona.
Kuja chukua. Wenyewe tumepewa 15 tu hapa sisi.
Ah, fanya kazi.
Eh, sisi wenyewe 15 tu hapa.
Kamera yenyewe sasa hivi.
Eh, sasa tunaona wenyewe
Kama kawa lakini.
fresh mwana, mambo anaenda je? Zengo. Kuna zengo gani? Zengo lipo bwana. Afisa habari Ndimbo mzima. Sasa tunafanya kazi. Unakuja uwanjani, ngoja sasa nitambulishe kwa
Mzee shikamoo.
Fike saa 10 tume dakika 15. Ndio maana sote tukaa kule nje.
Nimekaa hapo getini saa 9 nimefika. Saa 9 nimefika hapa
Kama yani hiyo zengo unanisha wewe kama watu wote sio.
Yaani yeye sio sema mwalimu kaniambia niwaambie mtoke.
Yaani watu wote tuna akili.
Mwalimu kaniambia mimi niwaambie mtoke. Ndio maana kaniita pale, kaniambia na yule mtu atoke. Muda umefika sio pale. Ndio maana niwaacha.
Kama nyinyi mnakosea. Tupe dakika 15 kwa tuliambiwa kwenye group hizi kwanza tumalize dakika 15 zetu.
No, timu ilikuwa inafanya mazoezi hapo nyuma ya story.
Muda tuliopewa sisi waandishi muda gani? Muda gani tuliopewa sisi?
Kaka, wewe tuzingatie. Ndio maana
Nani tunagombana naye?
kocha kaniambia niwaambie watu watoke.
Ah, bwana nyinyi bwana nyinyi mko mnazingua bwana. Hebu tuambie kwa muda gani ambao mmetupa bwana.
Sababu Ndimbo amesema saa 10 kamili ndio tuanze.
Nyinyi mnazingua bwana.
Sasa tunazingua lakini tunaomba tupishe. Tutajadiliana hilo jambo. Ili mwambie mwalimu kwamba mazoezi ni saa ngapi saa ngapi.
Kama timu ya watu wote lakini sio wewe kupenda timu ya watu wote lakini inatakiwa uje timu ya watu wote.
Jana naambia kwamba mwalimu ana yake. Sasa nenda kamwambie basi.
Waandishi pamoja na ninyi. Ah. Dogo vipi?
Baadaye
Inakuwaje? Uko poa eh? Mara uko poa eh?
jamani, sogea. Unaona elekee?
Kwanza Ndimbo yuko wapi?
Jamani, tutajadili tusogee kule basi.
Ndimbo yuko wapi? Ndimbo yuko wapi?
Tunaongea na basi na mwalimu gani au kwa hiyo
Kitu mwalimu gani kwanza tumwambie tumweshe timu tena.
Na kesho amesema hivyo hivyo saa 10 mpaka saa
Sogeni tutalipeleka mbele yake na usogee. Nasonga. Sigombane. Nao ndio pale
Wote watu wana akili, wote akili hawana kama hao.
Sawa, wewe umesema wewe una mdomo kuongea sana.
So mimi mwana mdomo mimi nasema kitu ambacho kimeandikwa huku.
Wewe una mdomo kuongea sana bwana, nenda kule basi.
Mimi na mdomo gani?
Sawa, nenda basi.
sikia, kama tutafutie mwalimu basi watu wafanye naye interview tuondoke.
Sio kwa tunasema meneja, kwa sababu sisi tumepewa kitu kwenye group humu.
Wewe nenda kamwambia mwalimu basi wataka kufanya interview na wewe basi.
Tumepewa saa 10 kamili dakika 15. Wewe bwana kutunyanyasa bwana kama bwana.
Yaani mimi nimeelewa kabisa. Lakini timu sasa
Sisi tumetoka kazini tumaliza nauli yetu kufanya kazi hapa. Ah, sisi tumepewa muda. Wewe angalia timu vibaya humu. Sasa saa 10 kamili dakika 15. Mwisho kwa sababu hataki kusikia. Lazima usikilize taratibu zilizowekwa, sisi tumekuwa taratibu, tumekuwa taratibu kama bwana kutuvuruga. Tumepewa saa 10 kamili dakika 15 za mwanzo tunaondoka.
Kocha hivyo wale waandishi. Sisi watu mbinu dunia kazi na Tanzania kwa
Yaani kama ndio hivyo mimi nijue saa ngapi? Yaani
Mweleweshe mwalimu.
Wewe mweleshe mwalimu.
Au Kiingereza kimekuwa kigumu.
Wewe mweleze mwalimu, wewe sikiza waandishi wako.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.